Mambo vipi wa Tanzania? Karibu kipindi chako cha MiniBuzz. Kama kawaida tuko mtaani tunakutupia mada mbili za moto kwa ajili yako. Ya kwanza tunauliza, je, kuna haja ya kuwa na namba za dharura kwa ajili ya watoto? Ya pili, Masai?
Mada yetu ya pili inasema kwamba je, wanawake wanaweza kuwa viongozi bora? Mimi basi toa hoja.
MiniBuzz, toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye Minibuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Karibu karibu Mtanzania, na kushukuru sana kwa sababu macho yako mawili umeamua yagande kwenye runinga hapa Star TV na hujaenda kwenye channel nyingine. Wewe ambaye ulikuwa unarudi nyumbani ukashangaa kwa nini jioni watu wanakimbia, unashangaa Mange anafunga duka na kwambia huduma baada ya nusu saa
Na yule dada imetupa ndoo ilikuwa inachota maji nakimbilia televisheni.
inakimbia. Watu wote walikuwa wanakimbia kuangalia kipindi cha MiniBuzz ambacho kimeanza sasa hapa Star TV, ambacho kinalenga kuinua sauti ya Tanzania kwa kuwapa fursa kujadili masuala ya nchi yao bure kabisa katika studio yetu yenye matairi. Jina langu Daniel Kijo, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa miaka 13 nimekuwa nikifanya uandishi wa habari na sheria na nimelenga kumkomboa Mwafrika. Ndio maana project zangu zote zinalenga kufanya kazi na wananchi. Wewe mwenzangu,
Mimi anaitwa Masai Nyota Mbovu, tajiri ya mkosi, masikini ya bahati, kitafuta hela sipate, nikipata inapotea njia, ama mzee ya kukesha nalala nje kama tekisi kwa kasi yangu ya ulinzi.
na unalipwa bila.
Nachukua mshahara bila kufanya kazi kwa sababu mwisho wa mwezi napewa hela alafu sijakamata mwizi.
Kabla kuingia kwenye mada mbili ambazo tunajadili kwenye kipindi cha MiniBuzz, tunakugusaga vichwa habari magazeti ambazo vimetugusa kidogo.
Kama kawaida yetu.
Mimi bwana, imenishangaza historia ya nani ya kwenye gazeti moja hapa kuhusu kashfa nzito Miss Tanzania.
Ndito mwanamama huyo.
Huyu bwana ni binti Siti Mtemvu, dada mmoja mzuri sana. Kwangu mimi kama kaka yake nimeona anafaa kuwa Miss, lakini kumbe alifoji, inasemekana kwa sababu hatujui, amefoji umri.
Mlimbwe yani kufoji enesalimisha, enelazimisha.
Yaani kwamba vigezo vya shindano hilo linatakiwa uwe kati ya miaka 18 mpaka 23. Huyu binti ana miaka 25.
Ya kwako ni kali lakini ya kwangu inatisha. Mimi inapenda hii hapa inaandikwa nani, Chadema katiba haramu.
Waramu wake.
Hapa ndio anasema waenda kwa wananchi kuhamasisha waikatae. AG asema anamsubiri bosi wake kwa ajili ya kura ya maoni.
Bosi wake ni rais. Huyu ni Attorney General, mwanasheria mkuu wa serikali ambaye amesema mimi nasubiri rais anipe tamko lake juu ya kuruhusu kupigwa kura za maoni juu ya kuchagua kama tunaikubali tunaikataa hiyo katiba mpya.
Bosi wako.
Lakini hiyo sio mada sasa hivi.
Ndio.
Hiyo ilikuwa tu vichwa vya habari magazeti kusaidia kujua ulimwengu wako. Mapumziko mafupi, tukirudi tutaipata mada ya kwanza.
Huwa ninapata hofu kila ninapopanda jukwaani.
Usijali, ikitoka moyoni kila mtu atakupenda.
Kinachonituliza kumbukumbu za wote walionifikisha hapa.
Oh, jiamini, jikubali na ufanye kweli. Ondoa woga moyoni na ufanye kweli. Historia inawakumbuka walofanya kweli. Tusker ya wafanya kweli, purukuta kila siku, yeah. Nyata kata zigilaga soto.
Leo umekamua.
Lakini bila nyie siwezi kuwa mimi.
Ndio.
Tusker, fanya kweli.
Tumerudi na wakati wa mada ya kwanza umefika. Masai, tunaongelea nini?
Mada yetu ya kwanza leo inalenga watoto wa ndugu, ile watoto dogo.
Naam.
Inasema, je, kuna umuhimu wa kuwatengenezea watoto namba ya simu ambayo akipata na matatizo inaweza kutwanga posili ama kumtwangia mzazi yake kwamba anapata matatizo?
Mama, ukiangalia kwa ujumla kama mlezi, hali ya mtoto wa Tanzania sasa hivi ikoje? Wakati mwingine Uswahilini vituko vituko kama hivi, kunyanyaswa vipo au ni sisi tu?
Yaani mimi hoja yangu kubwa ninachopigania sana katika Tanzania, tunatia aibu nguo.
Kwani
Nguo, wakina mama wasichana wanavaa nguo fupi.
je, Katika hili swala la watoto wetu kutokuwa na namba ukimbilio, kupiga namba wanapokuwa wamefanyiwa matendo mabaya. Si unajua watoto siku hizi saa ingine wanalawitiwa wadogo, wanabakwa na wajomba. Unasikia dada umeenda kazini, dada kamchoma mtoto, si kamweka kwenye friji, si kafanya.
Anachomwa moto, nimeweka kwenye friji.
Haya matendo yako kwenye jamii yetu kweli?
Yapo
Wapi umeona, umeshuhudia lini?
Tanzania. Kwa mfano, mtoto unakuwa una msichana wako anavaa nguo hivi mbele ya babake.
Ah, sawa.
Sasa pale ile ni chanzo cha nini cha ule kufanywa nini ubakwe.
Hiyo nimeelewa. Nazungumzia watoto wadogo. Mimi kama mtoto wa juzi ilikuwa miaka 6,
Watu
Mwaka 6
miaka 3, sasa yule ana paja gani la kumvutia mwanaume?
ni uzembe wa yule mtu mzima mwenye kumtamani yule mtoto.
Aha, kwa hiyo
Mawasiliano ni muhimu sana, kwa vile chochote kinaweza kutokea, mtu akaripoti akasaidika mapema.
kwa watoto wadogo kutengenezewa nao.
Exactly.
wewe ulivyokuwa unaishi Kenya huko hali ikoje?
Namba mpaka sasa hawajaweka hiyo namba unaongea, lakini watoto wako na simu, simu ya nyumbani ile, kutokea shida yote mtu anaongea.
Taarifa yani ikaniuma sana nikiwa kama mzazi, yani inanipa wasiwasi hata mimi ninapotoka kwenye shughuli zangu, ninapoacha familia yangu ikiwa nyumbani, yani ninakuwa na wasiwasi muda wote, ninakuwa sina amani.
Unajuta.
Sasa kama kuna umuhimu wa kutengeneza hii namba, ninaona ni muhimu zaidi iwepo nyumbani au kwa iwe hata iwe sehemu maalum, hata kwa balozi hivi, tukio linapotokea mtoto hata kama pale nyumbani inashindikana, aweze kuona kuna dalili fulani ataziona, kwao ni rahisi yeye kukimbia kwenda kutoa, mbona kuna mtu fulani ananifanyia hivi.
Nakimbia dada hapo.
Mi naona umuhimu upo, kwa sababu ni kweli hayo matukio yanatokea, japokuwa sijawahi kushuhudia, lakini nasikia. Kwa hiyo watakavyowasaidia kwa staili hiyo ya watoto kidogo itakuwa ina unafuu. Ina maana hata watu wanaotaka kufanya vitendo vibaya kidogo watakuwa wanauoga, kwa sababu wanajua muda wowote naweza nikakamatwa au nikagundulika nikapata tatizo kubwa. Kwa hiyo kama watafanya hivyo, tunashukuru, watatusaidia.
Unakuta mwanafunzi anatoka hapa anasoma maili 1. Kwa kutoka hapa kuna mpaka afika kwenye hiyo shule pana njia kutembea kwa mguu. Kwa hiyo inasaidia kwamba yeye kama ikitokea tatizo likiwa wako kwa mguu pale kwenda shuleni, ni rahisi kwamba kupiga au kama ni kitu ambacho cha kuminya ili kutoa alama kwamba ya tukio limetokea sehemu fulani.
Wakati wa kuzama ndani umefika, hebu tuzame ndani tumsikie mtaalamu afu turudi na kuongea na Watanzania.
Ukizungumzia kuhusu namba ya dharura, hiyo ni namba ambayo inaweza kutumika pale panapotokea na matatizo ya aina mbalimbali ambayo yanahitaji msaada wa haraka sana, yasichelewe kiasi kwamba yakaja kuleta madhara baadaye makubwa zaidi, aidha ya kupoteza kwa maisha au kumwathiri mtu kisaikolojia, kwa sababu kuna matukio ambayo yanatokea aina mbalimbali ambayo inasaidia polisi kuyazuia, na pia kwa ajili ya hospitali mgonjwa anaweza pia akawa amepata tatizo kiasi kwamba anaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo zile emergency number zinasaidia watu wa ambulance ambao waweze kurush na kumsaidia yule mtu kwa ajili ya huduma ya kwanza. Inaweza ikasaidia kwa kiasi fulani, inategemea, kwa sababu watoto, tukizungumzia watoto kama watoto, watoto wana mambo mengi sana. Kuna watoto wa kila aina na kila design na kila mtu ana utundu wake. Lakini pia itasaidia pale ambapo kunakuwa na cases za aina mbalimbali zinatokea kwa watoto. Watoto wanakuwa wanadhalilishwa kijinsia. Mtu anaweza akampiga mtoto mpaka akamuumiza, akamvunja mgongo. Mtu akafanya vitu vingine vya ajabu kamfanyia mtoto. Lakini pale kama kitu kama hicho kitakuwepo, pia mtoto anaweza akarasha akasema kumbe kuna kitu ambacho kitakuwa msaada kwangu. Hebu nimpigie mi mama au nipige dadi kwa mtu yoyote, niweze kupata msaada haraka kabla mambo hayajawa mabaya. Lakini kwa wale ambao watakuwa wanajua umuhimu wake, naona itakuwa ni kitu kizuri mno mno, kwa sababu itasaidia kupunguza, na pia watu ambao wakijua kwamba kuna kitu kama hicho kwa watoto watapunguza hata unyanyasaji ambao unatokea hapa na pale. Tumeona wengine wameweza kuwachukua hata house girl, tumeshuhudia ambao wako chini ya umri wa 18 ni mtoto, wamewanyanyasa kiasi gani? Tumeshuhudia kwenye magazeti, tumeshuhudia kwenye vyombo vya habari. Lakini kama kitu kama hiki kikitambulishwa na kikiwa kinatumika kitawasaidia. Dharura ziko za aina nyingi kwa watoto. Unaweza ukakuta mtoto labda amepigwa sana. Tumezipata hizi kesi, tumepata kesi ambazo watoto wengine wamefungiwa ndani tu, wameshindwa kupata zile haki zao binafsi za kupelekwa shule. Kuna watoto ambao wamezaliwa walemavu, wazazi wao wameshindwa kuchukua majukumu ya kuwapeleka kwa kuona aibu kwenye jamii na vitu kama hivyo.
Lakini kama mtu atatambua na mtoto mwenyewe atakuja kulijua hili, atatoa taarifa ambapo atapata msaada. Kuna kesi za ubakaji ni za aina ngapi tumezisikia juu ya watoto? Kwa hiyo zipo nyingi nyingi, nikisema nitaje moja paka nyingine tunaweza tukakaa hapa kwa muda kweli. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo kesi ziko nyingi, kwa hiyo hatuna budi kuwasaidia, lakini tuangalie, je, jamii yetu kwanza tuipe elimu juu ya matumizi ya vitu kama hivyo, na watoto wasione kama kitu cha kuchezea na nini. Kama kitakuwepo, wajue ni kwa ajili yao na kwa msaada wao, na wazazi wawe kama ndio chanzo cha kuwapa elimu vizuri watoto jinsi ya kutumia hiyo.
Zama naye tumeiona, tumsikia mtaalamu, tuendelee na mada.
Kwa ufupi ni kwamba jamii tu kwanza ielimishwe kwanza jinsi ya kutumia hizo namba ili zitakapowafikia walengwa iwe ni rahisi kuzitumia. Kwa hiyo hizo namba mi naona ni muhimu sana.
Brother, hawa watoto wafunzwe wapi sasa? Au nani? Iwe darasani, iwe nyumbani, mwenyewe kwa mwenyewe, nani awafundishe kuhusu hizi namba kama zitawepo?
Mimi naona mashuleni ndio muhimu zaidi.
Shuleni na majumbani.
Mashuleni, nyumbani.
Sawa sawa.
Brother hapo.
Mi naona kama walivyosema wenzangu hawa, waelimishwe tu shule kwanza, shuleni kule, alafu ndo wataweza kutumia hizo namba, kwa sababu mpaka waelimishwe shuleni ndo wataweza kuzitumia.
Naona zina umuhimu kwa sababu zitakapotolewa hizo namba, kwanza hata wale ambao wanafanya hayo matukio watapungua au wataacha, kwa sababu wanajua kwamba tukifanya kitu fulani taarifa zinaenda sehemu fulani. Alafu kingine ni yani kwa kwenda ni labda kufundishwa kwamba labda mwende sehemu fulani, mwende mkatoe taarifa. Cha kwanza ni mashuleni na hata na majumbani pia. Walimu shuleni wanatakiwa watoe nani maagizo kwa wanafunzi kwamba wawafundishe, hata majumbani pia wazazi nao wanatakiwa wawafundishe watoto wao.
Babu, unasemaje? Kuna haja ya kuwa na simu za kuripoti matukio dhidi ya watoto?
Ni muhimu kama watapewa elimu.
Jinsi ya kutumia hii namba. Kwa hiyo tufanye nini sasa suluhisho? Hii namba iletwe vipi? Ianze lini? Unashauri mama?
Mimi nashauri hii namba kama ingewezekana iletwe na tuanze kuitumia, watoto waanze kuitumia.
Sawa.
Suluhisho hapo.
Suluhisho, namba iletwe itumike kama unavyotumia namba ya emergency ya kituo cha polisi.
Ni ngapi?
Ni 112 bila shaka.
Sawa, 111 na 112.
Na.
Suluhisho, brother hapo.
Mi naona namba tu hiyo tengenezwe, watakuwa wamewasaidia watoto ambao wanapotea, wanaibiwa. Ni nzuri tu ikitengenezwa.
Tumefika mwisho kwenye mada ya kwanza. Kwa kweli inaonyesha kwamba hitaji lipo na wenzetu wanaendelea zaidi.
Ndio.
Ukishapiga namba, wenzetu wenye hii namba Child Helpline Marekani au Uingereza, ukishaipiga yule mtu anakuwa anawekwa kwenye watch list wanasema.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe kama umeandikwa kama mjomba fulani, labda Thomas nani au Rashidi, au wanaanza kumfuatilia huyu mtu. Kwa hiyo ikipigwa wanajua kwamba kuna watu fulani wanasemekana wana tabia mbaya hizi.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuja kutokea umefanya tukio la pili au la tatu, inakuwa rahisi zaidi kwa uwezo kuwajua watu gani wanafanya matendo yao.
Wanaweka pale. Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri pia kuwe na hii namba na tuanze kuweka list, watch list ya pedophiles.
Hii
Wanasema sex offenders kwa Kiingereza.
ndio, lakini itakuwa inakuwa kwenye WhatsApp.
Hapana.
Itakuwa haiko eh?
Hapana.
Basi lakini mimi napendekeza kama itakuwa hii namba iko ile askari ambaye ile mskari itapigiwa simu na mtoto na yenyewe ikuwe mtoto. Kila mtu pale watoto wapigie mskari au mtoto mwenzao, ndio itachangamka sana.
Kwa hiyo watoto wawe na kitengo chao cha watoto.
Na askari wake polisi yake mtoto.
Watoto kwa watoto.
Kwa hiyo anayepokea simu kule awe mtoto.
Mtoto ndio.
Na polisi ndio kamata huyo mtendaji.
Naye mtoto.
Na aendeshe gari polisi.
Naye mtoto na gari naye watoto. Ndio watachangamka vizuri. Au nasemaje?
Tumemaliza mada ya kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi tutaipata mada ya pili.